Ni chambo, hamna shida pale. Hata Bwana wetu alifanya hivi. Mnakumbuka alipokuja akahubiri, akaanza kufanya miujiza hapo, akaponya kina Bartholomayo. Ilikuwa ni nini? Ni chambo. Watu wakaanza kumfuata, watu wakaanza kumfuata. Akasema, mimi huyu mpenzi nitakufa kwa ajili yako, wewe utakufa, mimi nitabeba dhambi yako yote. Akafa msalabani. Hakika tangia hapo tulimpenda tu. Enda kila mahali. Tulikuwa Dar es Salaam, tulikuwa huko Ngote, tulikuwa wapi, wanamwimbia, wanampenda, wanamfurahia. Mume wa ajabu aliyeweka chambo kwenye ndoa. Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo ndio kwa sababu Musa alipoenda Misri akaambia Mungu, watajuaje umenituma? Huwezi kuenda bila chambo. Wakamwambia, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia tupa chini. Akafanyika nyoka. Musa akajua sasa wache niende. Ndio unaona sio nzuri sana mhubiri. Lazima uwe na kitu zaidi ya watu unaoenda kuwahubiria. Kama huna, funga. Jitenge kabisa mpaka uwe na kitu zaidi ya kanisa lako. Mpaka uwe na kitu zaidi ya watu wa Katoro. Ni jambo ya kutafuta sana. Mpaka watu wataanza kukuamini wewe. Mungu alimwambia Brother Branham nini? Ya kwamba ukifanya watu wakuamini hakuna. Alafu Yoshua akaambia, shika yale ya Musa na usiondokee hata kidogo. Usiende kushoto, usiende kulia, tembelea tu yale Musa alisema. Akasema hakuna kitu kitasimama mbele yako. Hata leo hii watumishi, kama tutakaa na kile mjumbe alisema, hakuna kitu kitasimama mbele yetu. Nguvu zile zile alizokuwa nazo Brother Branham zitatushukia. Hatuwezi kukaa na makanisa ya kusoma ya huyu. Sisi hatujakuja hapa kusoma, tunataka Mungu mwenye udhihirisho. Tunataka Mungu mwenye nguvu. Nataka mtoto wangu akiwa na shida nakuja kanisani, narudi nyumbani nimefurahi. Sio kutusomea hapa, unajua tulikuwa hapa, tulikuwa umileleni, tukashuka, tulikuwa na Yesu pale. Sasa sisi ndio hawa, sisi tumeenda mbinguni, tuko tunajenga makao. Yaani hizo ni maadithi.
Tunachekwa mitaani.
Sisi tunataka kitu cha kushika. Hiyo injili ungeweza kumwambia Bartholomayo?
Kinachokamatika.
Ungeweza kumwambia yule mama aliyekuwa anatoka damu? Itamfaa nini? Yeye ana shida zake, amekuja kanisani na shida zake. Tumekosesha. Wandugu wakasema tumepita vipawa. Sisi tuko umilele. Mtabeba madawa kwenye mifuko zenu. Mungu yeye ni yeye yule jana leo na hata milele. Tunataka huyo Mungu hapa. Tunataka Mungu wa Elia. Tunataka Mungu wa Brother Branham. Hatutaki kuimba ya kwamba kule South Africa kulikuwa na lori iliyobeba mkongojo tani 7. Hiyo kuimba, tunataka tani 7 leo hapa Katoro. Kwa sababu gani? Ni yeye yule jana leo, hajabadilika. Sisi ndio tumeshinda. Dhambi kidogo katikati mwetu itavuruga nguvu za Mungu. Kila mmoja ajitakaze, tuwe wasafi, tuje mbele za Mungu na tuone kama Mungu hatatenda. 38, ndugu yangu, soma.